Tayari serikali imesha saini mkataba na mwekezaji wa pale Liganga. Alikuja na naibu waziri mkuu Njombe, na anatakiwa alipe fidia Januari kwa wananchi. Baada ya hapo aanze kujenga makambi na atajenga viwanda pale Liganga Mudindi. Madini yetu ya huku yana mchanganyiko, kile chuma cha Liganga kina mchanganyiko wa madini mengine, titanium, vanadium. Kwa hiyo mpango uliopo wa mbia NDC na mwekezaji ni kujenga viwanda pale Mudindi ambavyo vitazalisha chuma kama malighafi, na viwanda hivi vina nafasi ya kuajiri vijana 1,500,000 ndani ya wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo mpango ni kwamba 2027 viwanda hivyo vianze kuzalisha chuma, ili chuma hiki sasa ndio kiuzwe kwenye reli zetu, ujenzi wa reli za mwendokasi, ikiwemo hiyo ambayo inaendelea na ujenzi na hii reli ambayo inaanzia Mtwara hadi Mbamba Bay, tawi linalokuja Mchuchuma na jingine Liganga. Sasa hivi serikali inatumia fedha nyingi sana kuagiza chuma nje ya nchi, wakati hapa Ludewa tuna chuma ambacho ubora wake ni 56%. Ubora ni 56% chuma chetu, na tani ambazo zimeonekana kwenye eneo dogo tu lilofanyia utafiti ni tani milioni 126. Hizi zimethibitishwa kwamba zipo, lakini inakadiriwa kuna zaidi ya tani milioni 700 au zaidi. Kwa hiyo tuna chuma kingi sana na utajiri mkubwa sana. Na upande wa makaa ya mawe huku kuna kampuni inaitwa MMI inaubia na NDC ambayo inawakilisha serikali, na kwenye kuna makaa ya mawe tani nyingi sana, na ni brown coal ambayo ni bora sana, ambayo kiwango cha majivu ni kidogo, na ni makaa ambayo kwa dunia hii wanasema ya pili ama ya tatu kwa ubora. Ukiacha yanayopatikana Russia, yanayofuatia ni haya kwa ubora. Kwa hiyo wale wawekezaji nao wanataka waweze kuanza kuchimba makaa ya mawe, na tunatarajia malori zaidi ya 2000 hadi 4000 kila mwezi yatakuwa yanaingia na kutoka Ludewa, na walitamani waanze mwaka huu, ila sasa tumeona pale mlima Kimelembe ulikuwa kikwazo, malori mazito kupanda na kushuka ilikuwa shughuli. Tunaishukuru sana serikali ilitoa bilioni, ilikuwa ni bilioni 6 kwa ajili ya kukata ule. Nafikiri wanaopita wanaona kazi nzuri inayoendelea pale, kazi inaendelea.